Naam, yaani kwamba ni swali vile vile, kwa maana nasaha ambazo zinahitajika kwa wale vijana ambao walikuwa wanajishughulisha na jambo la kutafuta elimu, elimu ya kisheria, elimu ya dini. Jambo la mwanzo kwamba vijana wanatakana kwamba wajitahidi kushikamana na yale ambayo wanaelekezwa na walimu zao. Kiambiwa kwamba jambo fulani hifadhi, basi lihifadhi. Mwalimu akikwambia kwamba fika darasani muda kadha, basi jitahidi kwamba kufika darasani kwa muda kadha, pasi na kukiuka muda ule na ukaja katika muda ambao uliokuwa sio ule ambao unatakikana kwamba mtu kufika darasani. Lakini kadhalika vile vile vijana wanatakikana kwamba wachunge ule wakati wao na waupangilizie vizuri ule muda wao, wajue kwamba sasa hivi ni muda ambao wakwenda kusoma mbele ya mwalimu, na sasa hivi ni muda ambao wa kudurusu kile ambacho nilichokuwa mimi nimesomeshwa na kukifahamu na kukizingatia na kukiweka katika akili. Kadhalika vile vile kijana ili awe ni mzuri sana katika kusoma kwake, basi asuhubiane na marafiki waliokuwa wazuri, marafiki ambao waliokuwa wanapenda kusoma. Kwa sababu kijana atakapokuwa amesuhubiana na marafiki waliokuwa wazuri ambao wanapenda kusoma, basi jambo lake litakuwa ni lenye kuendelea. Lakini ikiwa kijana amesuhubiana na rafiki ambaye alikuwa ni mbaya, basi atamtoa katika ule mwenendo wa yeye kutafuta elimu na atapelekwa katika mwenendo wa kujiingiza katika vitendo ambavyo vilikuwa vibaya. Na ndio maana wakasema baadhi ya watu wenye hikma wakasema, sahib as-sahib, rafiki ni ambaye anakuvuta. Yani ikiwa ni mwema atakuvuta katika kheri, na ikiwa ni muovu atakuvuta katika shari. Ndio akasema sahib as-sahib, yani sahibu ndio rafiki kwa sadi, na sahib maana yake yule ambaye anavuta na anoburuta. Kwa hiyo maana yake atakuvuta, ikiwa ni mwema atakuvuta katika kheri, na ikiwa muovu atakuvuta katika yalikuwa shari. Na vile vile inawezekana rafiki akawa ni mzuri, na uzuri labda ukamwona kwamba anaswali, lakini kuswali kwake ikawa kwamba anaswali nje ya wakati, basi pia huyo akawa anaendelea na jambo hilo, kwa maana yeye yupo kwenye mipira, anacheza mipira mpaka swala zinampita, hana habari na swala. Akisha kuona kwamba giza limeingia totoro, ndiyo tena anaondoka hapo, anakwenda kukoga, ndiyo anakwenda kuswali. Huyu rafiki wa sampuli hii, mtu akisubiana naye, mwisho wa siku na yeye atakuwa kama yeye. Maana yake swala atakuwa anazipuza, swala atakuwa hazitilii ihtimamu. Kadhalika vile vile hata jambo la kutafuta kwake elimu halitokuwa alipo katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Na rafiki wa sampuli hii akiwa yuko katika hali kama hii, mwisho wake kuswali pia atakuwa haswali. Kwa hiyo na wewe ukisubiana naye, na wewe vile vile utakuwa kama yeye, kuswali utakuwa uswali. Inasoma adhana, unaweza kumwambia twenzetu msikitini, tutaswali mbele kidogo, twende tuna safari kidogo, au tuendelee tuna mambo yetu, tutaswali tu baadaye kidogo. Sasa mwisho wa siku inakupita dhuhuri, inakupita alasiri, inakupita magharibi na isha yake, kwa yale ambayo yalikuwa yamekupata na yalikuwa yameambatana na wewe kwa kule kusuhubiana na rafiki ambaye alikuwa siye mzuri wala sio rafiki ambaye alikuwa sio sawa. Kwa hiyo nasaha ambazo tunazielekeza kwa vijana ambao wenye kusoma, wajitahidi kwanza wanahitimamu na jambo la kusoma, wajitahidi yale ambayo yanayotakana yahifadhiwe basi wayahifadhi katika elimu, yale ambayo wanaoelekezwa na walimu zao basi wawe ni wenye kushikamana nayo. Kadhalika wakati wa uchunge, wajitahidi watumie vizuri wakati wao. Na mwanafunzi ambaye anatafuta elimu huwa ana ratiba yake maalum ambayo ratiba inakuwa inamuongoza katika kusoma kwake, kutafuta kwake elimu na kufanya kwake muraja, huwa inamuongoza ile ratiba.
Na anakuwa haikiuki ile ratiba akienda nayo kinyume. Na wazee na wao vile vile wawe mstari wa mbele katika kuwasimamia vijana, kwa sababu vijana bila kusimamiwa wanakuwa kuna pahala hao vijana wanaondoka katika ile njia ya kutafuta elimu, wanaelekea katika mchezo. Kwa hiyo lazima apatikane mtu vile vile wa kuwasimamia ambaye atakayewaongoza na atakayewakumbusha kila baada ya muda, ili wawe katika pahala ambapo palipokuwa pazuri. Wallahu a'lam.